Hii ni KTB Media Online TV na hapa niko na kamishna wa Scout wilaya ya Kyerwa Mr. Flavius Kabalila. Yes, yeye atakwenda kutujuza ni namna gani hafla ya leo inawahusu kwa namna moja ama nyingine. E bwana Kabalila, mambo vipi? Na hongera pia, unawalea vizuri vijana wako wa Scout.
Sasa kwa salamu za skauti huwa tunasema skauti moto, be prepared.
Okay.
Kama ulivyosema, mimi naitwa Flavius Kabalila, ni kamishna wa skauti wilaya ya Kyerwa. Sasa kwa siku ya leo tunayo furaha kubwa kuona kwamba mlezi wetu wa skauti wilaya ya Kyerwa ambaye anamwakilisha mlezi wa skauti taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo mlezi wa skauti wilaya ya Kyerwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa Mama Zaituni Abdalla Msofe, kwa upendo wake mkubwa na malezi bora kwa skauti wilaya ya Kyerwa ameamua kutuandalia hafla fupi ya kutupongeza kama skauti, kuanzia kwa vijana wa skauti pamoja na walimu walezi wa skauti ambao ni GSL ambao wanasimamia makundi ya skauti mashuleni, siku ya leo kuweza kutupongeza kwa ushindi mkubwa ambao tumeupata skauti wilaya ya Kyerwa kwenye mapokezi ya Mwenge tarehe 13. Kiukweli vijana wa skauti pamoja na walezi wao walifanya jambo kubwa kwenye mapokezi. Na tangu tufungue skauti wilaya ya Kyerwa tangu 2015 vijana wa skauti hawajawahi kujitokeza kwa wingi kama mwaka huu. Mwaka huu tulikuwa na vijana wa skauti takribani 500 ambao 100 walikuwa ni vijana wenye mavazi, ambao 400 walikuwa 581. 481 walikuwa na t-shirt maalum zilizokuwa zimeandikwa Scout na Mwenge wa Uhuru Kyerwa. Kiukweli walikuwa na vibe la kutosha. Walionyesha vibe la kutosha kuanzia mapokezi, kwenye miradi mpaka kwenye mkesha wa Mwenge. Na tunaishukuru serikali ilitupa sapoti kubwa mpaka kuona na sasa hivi serikali imeamua kutuandalia hafla, sherehe fupi kwa ajili ya pongezi kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Kiukweli ni washukuru walimu walezi ambao wanasimamia makundi kwa ushirikiano mkubwa ambao waliutoa wakati kuanzia kambi tulianza tarehe 9 mpaka tarehe 13. Walimu walionyesha ushirikiano mkubwa na walifanya kazi kubwa. Walimu walilala kambini kuanzia siku ya kuripoti mpaka siku ya kufunga kambi.
Kuelekea kupokea kwa tuzo hii, nini ambacho kinafuata sasa hapo mbele mara baada ya kupokea tuzo?
Kiukweli ni ahadi ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ni mlezi. Tumejipanga baada ya tuzo hii na hafla hii tunaenda kufanya mambo makubwa Scout wilaya ya Kyerwa. Tunaenda kufanya mambo ya makubwa kuhakikisha tunawalea vijana katika maisha ya kujitegemea. Yaani wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla. Kutokana na timu yangu nilionayo ya walimu walezi mashuleni, kiukweli wajipange kuona kitu kikubwa zaidi ya hapa.
Sasa tukutakie majukumu mema, lakini pia sherehe njema. Hapo baadaye tutaungana kwa pamoja.
Asante sana.
Asante sana. Kamishna wa Scout wilaya ya Kyerwa ambaye alikuwa akibabadua na kugagadua kwa namna moja ama nyingine ni namna gani wanakwenda kupokea tuzo siku hii ya leo, na ukumbuke kwamba tuzo hii inatoka mara baada ya kushiriki vyema kabisa kwenye ukimbizaji wa Mwenge wilaya ya Kyerwa mwaka huu. Yes, langu jina ni Geoffrey David Katimbe Mdodelo, nyuma kamera ni Director Dula. Mtazamaji wa KTB Media Online TV, hapa tupo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kyerwa Mheshimiwa Zaituni Abdallah Msofe ambaye hii leo atakwenda kukabidhiwa tuzo na kamishna wa Scout wilaya ya Kyerwa. Ikumbuke kwamba tuzo hii imekuja mara baada ya wilaya ya Kyerwa kushika nafasi ya pili na kupewa tuzo pamoja na medali kwa upande wa Scout, na tuzo hii inakuja baada ya ushiriki mzuri kabisa wa ukimbizaji wa Mwenge katika wilaya ya Kyerwa. Na ikumbuke kwamba Tanzania nzima zipo wilaya 184. Ni kitu kikubwa na ni jambo la kuipongeza wilaya ya Kyerwa kwa kushika nafasi ya pili. Ikumbuke kwamba nafasi ya kwanza imeshikwa na wilaya ya Kigamboni iliyopo jijini Dar es Salaam na nafasi ya pili ikishikwa na wilaya ya Kyerwa. Hivyo basi leo hii.
Mheshimiwa Zaituni Abdallah Msofe atakwenda kukabidhiwa tuzo hiyo na kamishna wa skauti wilaya ya Kyerwa. Hebu twende basi ndani moja kwa moja twende tukawasikilize, lakini pia tukawaone namna gani wanakabidhiana medali pamoja na tuzo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenyekiti wa Halmashauri, Kaimu Mkurugenzi, wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, Kamishna wa Skauti, viongozi mbalimbali wengine wa Skauti, walimu ambao ni walezi wa Skauti, viongozi wa chama, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo muda huu tuna tukio ambalo litakuwa ni fupi, ambalo ni muhimu sana. Kama unavyofahamu, tulipokea mwenge wetu wa uhuru tarehe 12 mpaka tarehe 13 mwezi wa 8. Lakini katika walioshiriki walikuwa vijana wa Scout. Kwa hiyo ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Bunge iliandaa tuzo maalum kwa ajili ya Scout kwenye mapokezi. Kwa bahati nzuri wilaya yetu ya Kyerwa tukawa wa pili kitaifa.
Scout moto, be prepared. Scout moto, be prepared. Mheshimiwa mlezi wa Scout wilaya ya Kyerwa na mkuu wa wilaya ya Kyerwa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, ndugu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, kaimu mkurugenzi wa halmashauri, uongozi wa chama, mama yangu katibu wa UWT kwa mwakilishi wa katibu wa chama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unajua, katika jitihada nyingi kuna wanaoweza kuwa wanafurahi unachofanya, kuna wengine wanasema mengine na mengine, lakini wewe ukiamua unafanya nini? Unakwenda ili utafute ufanisi. Na haya yote yanafanyika hata kwetu sisi watendaji, baadhi walimu wako hapa, mnafanya kila mtu kwenye taasisi yake. Ukifanya jambo lolote lile la maisha mazuri, usifikiri walichosema kibaya, wewe fikiri kwenda mbele ili ufanikishe, na ndio tija na nafasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mimi nikupongeze na niseme matamanio yangu, kwa sababu sisi tuko hapa, ni mafanikio.
Wilaya, Chama cha Scout kinapenda kutoa shukurani za dhati kwa wadau wafuatao ambao wameweza kusaidia kusukuma gurudumu la Scout hadi tunapata mafanikio haya ya kitaifa. Shukurani kwa wakuu wa wilaya wote ambao wameshika nyadhifa hapa wilayani Kyerwa kuanzia mwaka 2015 hadi 2023 pamoja na makatibu tawala wote kwa kipindi chote. Wakurugenzi wa halmashauri wote ambao wameshika nafasi ya ukurugenzi kwa miaka hiyo yote, waratibu elimu kata, wakuu wa shule, walimu wakuu, watendaji wa kata pamoja na wazazi wa vijana wa Scout wote wilaya ya Kyerwa. Chama cha Scout wilaya ya Kyerwa tunayo maombi yafuatayo kwako. Chama cha Scout kinaomba wilaya ya Kyerwa kinakuomba kwa nafasi ulionayo uweze kutuwezesha angalau usafiri wa pikipiki ili kuweza kurahisisha shughuli za Scout wilaya.
Ratiba yetu kinachofuata ni kukabidhi tuzo. Kwa hiyo kamishna atatueleza utaratibu mzima utaotumika kukabidhi wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuzo ambao tumeipokea huko tarehe 1 mwezi wa 11 kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kyerwa na mlezi wa Scout wilaya, na kukabidhi hii tuzo kama ishara ya kuashiria ushindi mkubwa na mashirikiano makubwa kutoka ofisi yako pamoja na ofisi ya mkurugenzi mliotupatia kipindi cha mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Na shukurani sana ziwaendee wale vijana wote ambao walishiriki kwenye mapokezi kuhakikisha wanaweka shamra shamra Kyerwa.
Haya, makofi mengi sana. Kwa heshima na taazima, naomba nikukaribishe ili uweze kuzungumza na wajumbe mbele yako. Karibu sana mamangu, tumpigie makofi mengi.
Kazi iendelee.
Hizo katiba ambazo
Katibu tawala wilaya, kamishna wa skauti, mwenyekiti wa halmashauri, ndugu yangu mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, katibu wa UWT, Wajumbe wa kamati ya usalama wilaya, walimu na walezi wa skauti, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Scout moto. Be prepared. Scout moto. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema, lakini kutuwezesha kuwa na furaha siku ya leo kwa maana ya tukio hili linaloendelea mbele yetu. Lakini shukrani za pekee zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ni mlezi mkuu wa skauti kitaifa. Kwa maelekezo yake na uongozi wake katika skauti, hakika sisi tunayotekeleza kwa niaba yake tunasema tunashukuru sana kwa maelekezo yake na uongozi wake. Hatimaye tumeweza kufikia siku ya leo tunasherekea tuzo, lakini yupo kiongozi wa taifa ambaye anatuongoza vyema juu ya masuala na shughuli zote za scout. Tumpe makofi tafadhali mheshimiwa. Tuzo hii itakuwa ni hamasa na ni chachu kwa vijana wa skauti, basi pale mwenge unapofika waweze kuwa na amshamsha za kutosha na kufanya mapokezi ya nguvu. Hatimaye shughuli zitakuwa zinaenda vizuri kwa ajili ya mapokezi ya nini? Mapokezi ya mwenge. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa ofisi ya Waziri Mkuu kama walivyotuanzishia tuzo hizi, na sisi tumeweza kuibuka kidedea kwa kushika nafasi ya pili kati ya halmashauri 184 zilizoko Tanzania, tukiwa nafasi ya pili. Kwa kweli tuna haja ya kujipongeza. Hebu tujipongeze. Kwa kweli nimefarijika sana na nimefurahi sana baada ya kusikia Kyerwa kama Kyerwa tumepata nafasi hii kwa ajili ya mapokezi ya mwenge. Hakika kama ingekuwa sio usimamizi wao, hata walimu pia wangepwaya na watoto wetu wangekuta wamefanya nini, wamepwaya. Lakini pamoja na idara ya elimu sekondari, afisa elimu sekondari, pongezi zimwendee, kama hayupo mpelekeni salamu. Lakini walimu wakuu wa shule scout walipotoka, ni washukuru sana pia kwa kuweza kuandaa na kuwalea watoto hawa vyema na nguvu zangu zote na kwa uwezo wangu wote kuweza kutatua changamoto ambazo zimewasilishwa katika risala yenu. Lakini kwa sababu mkurugenzi yuko hapa, mwenye maeneo ni mkurugenzi, niseme mkurugenzi, vijana wa scout wanaomba eneo, naomba swala hilo ulifanyie kazi na unipatie mrejesho kama mlezi ili niweze kuwapatia vijana wa scout.
Sawa mkuu, nimelichukua mkuu.
Basi baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini hongereni sana kwa kutuletea tuzo Scout Moto.
Be prepared.
Be prepared.
Scout moto.
Asanteni sana.